Hii ni Ng'ara na Kipaji na channel yako bora kabisa ni Wise Vision. Siku ya leo nipo na mgeni wangu ambaye huyu bwana nimeanza kumfuatilia muda mrefu sana tangu yuko Kaole miaka hiyo. Unajua ni nani? Karibu mtazamaji ambaye labda kwa mara ya kwanza anakuona au alishawahi kukuona lakini afahamu kabisa jina lako halisi. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abasi Amon Mwakalebela na jina langu la uigizaji huwa natumia Kobanga au Mandevu Mkatili.
Ah, Kobanga au Mandevu Mkatili.
Mandevu, yes.
Safi sana. Ili jina ulijipa au walikupa na unahisi kwa nini?
Unajua sisi tunatengeneza kitu, ila wapokeaji wa hivyo vitu ndio wanaweza wakakutathmini kwamba huyu tunamweka katika upande upi. Mimi kwa kweli nilikuwa na wapenzi ambao walikuwa wanafuatilia kazi zangu na mpaka sasa hivi wapo watu wanaofuatilia kazi zangu, na ndio hao walionibatiza jina la Kobanga, ila mimi mwenyewe ili jina nilikuwa najiitaga Kobelo.
Kobelo.
Sasa Kobelo ikaenda sema hapana, sisi kama mashabiki zako nataka uitwe Kobanga kutokana na vitu unavyovifanya humo kwenye kazi zako.
Eh. Eh. Kwa jinsi ninavyokuona unafaa kuwa kama bodyguard fulani hivi au mfanyabiashara maarufu mkubwa na shughuli nyingine tofauti tofauti. Kwa nini sanaa?
Kusema mfanyabiashara, mimi kweli mpaka sasa hivi ni mfanyabiashara.
Wow, hongera sana. Ehe.
Na kuhusu swala la uigizaji ni kama ni sehemu ambayo mwenyewe tu nimependa kwamba niwe mwelimishaji jamii. Unajua jamii yetu hii inahitaji elimu.
Kabisa.
Inahitaji elimu ili tuendelee kukua, tuendelee kuikuza tasnia yetu hii.
Mm. Safi.
Kwa hiyo mimi nimependa sana kuwa mwigizaji kwa sababu kwanza walionitangulia. Nimejifunza kupitia kwa watu walionitangulia kama kina Marehemu Kanumba, kina Vincent Kigosi ambao mpaka leo bado wanaendelea kufanya kazi nzuri, na ndio hao hao ambao walikuwa ni walimu wangu walionitrain mimi mpaka kufikia hatua hiyo ya kuwa mwigizaji bora.
Mm. Ndio, ndio, ndio. Mm. Hebu tukumbushe kwanza vikundi ambavyo umepitia tangu ulipotoka mpaka sasa, lakini na baadhi ya kazi ambazo umewahi kufanya, iwe ni tamthilia au filamu.
Ndipo nikachaguliwa na mimi kwenda kujiunga na Kaole Sanaa Group. Wakanifanyia interview na wakaniambia bwana, karibu jiunge na Kaole, na ndipo hapo safari yangu ilipoanzia nami kuonekana kwenye jamii.
Kuna kikundi gani kingine ambacho umepitia
Tofauti na Kaole, hapana, sijapitia kwenye vikundi vya aina yoyote.
na kazi ambazo umezifanya, basi tukizifahamu kwa kifupi itakuwa inapendeza zaidi.
Kipindi hicho kwanza tulianza na kazi za tamthilia. Tamthilia ambazo zilikuwa tunazitengeneza Kaole pale na zilikuwa zinarushwa ITV. Kwa mfano ilikuwa Tetemo ambayo tulifanya na mtu ambaye alikuja kutuingizia sauti alikuwa dada yetu Sara Thomas.
Okay.
Ndo aliimba hiyo nyimbo ya Tetemo na sisi tukaifanya ile kazi vizuri na tukaigusa jamii.
Mm. Mm.
Baada ya hapo tena nadhani nilipokuja kuonekana nikaja kufanya movie Misukosuko namba 3 ambayo Jimmy Mponda alivyoniona kwenye tamthilia basi akaja kunitafuta na ndipo tukafanya makubaliano, tukaandikia, tukaingia mkataba, tukafanya Misukosuko namba 3.
Mm. Okay.
Na mpaka leo hii bado nafanya kazi vizuri tu.
Sawa.
Nimetumia jina la Mr. Andrew na humo kwa nilikuwa bubu na mpaka nikaja kuongea.
Yeah. Mpenzi mtazamaji wa Ng'ara na Kipaji, tuko na mwigizaji wa muda mrefu sana. Binafsi mimi huwa nilikuwa namfuatilia na leo nimejisikia fahari kufanya naye kipindi kwa siku hii ya leo. Kama utakuwa una maoni yoyote, basi hakikisha unatembelea katika ukurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube, alafu itakuwa ni njema kweli kweli. Humo una subscribe Wise Vision, alafu inapendeza sana. Unawezaje pia kugawa muda wako kati ya biashara ambazo unafanya, familia pamoja na sanaa kwa ujumla?
Tunagawa muda kwa sababu katika biashara wapo wasaidizi.
Mm.
Wapo wasaidizi ambao nawaacha hapo kwenye ofisi.
Ndio.
Basi na mimi nafanya kazi zangu zingine. Mwisho wa siku tunakaa chini tunapiga hesabu kilichonunulika na kilichobaki, tunaongeza mzigo na mzigo unaendelea kuisha.
Mm. Mm. Kazi inaendelea.
Inafanyika kama kawaida.
Safi sana. Na umeshawahi kufikiria kufanya kazi zako binafsi tofauti na kuitwa labda njoo tushuti filamu fulani, njoo tushuti sijui labda tamthilia fulani? Ushawahi kufikiria kufanya kazi zako? Na kama umewahi, ni kazi gani ambazo umefanya?
Kuna kazi ambazo nimezifanya mwenyewe za kwangu na namshukuru Mungu hizo kazi nimeweza napo kuziuza.
Kwa hiyo nafanya huku na nafanya na za kwangu vile vile.
Hivi, hebu tukumbushe au tuambie kazi zako hizo mbili ambazo umeshawahi kuzifanya ili mtazamaji aweze kufuatilia sasa na kufahamu vizuri Mr. Kobanga.
Yes.
Ah.
Bwana, katika kazi nilizozifanya ni kazi mbili.
Ndio.
Moja ilikuwa inaitwa Nchakachue. Inaitwa Nchakachue, yani wale watu ambao sio waaminifu, na hapa bidhaa kwa wapeleke sehemu fulani, wanafika njiani, wanafungua, wanapunguza baadhi ya hivyo vitu, wanachukua mtia mfukoni, wanapeleka kitu ambacho hakijakamilika.
Eh. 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 Do.
Humo utakuja kumuona Kingwendu Ngwendulile. Ndipo nimefanya naye kazi huyo.
Ah, ni Chakachue. Sawa.
Vile vile kuna Mboto.
Okay.
Naye yupo katika hiyo kazi. Alafu kulikuwa na dadangu mmoja alikuwa anaitwa Rose Jimama, asema bahati mbaya ametangulia mbele za haki, lakini naye kafanya kazi vizuri.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kiondoa hiyo kazi, kazi ya pili ilikuwa inaitwa Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa mzee wa bunge huyo. Yeah. Huyo mheshimiwa kazi kubwa humo ndani kwamba yani ikifika kipindi cha bungeni watu wanatoa hoja na maswali, yeye anasinzia.
Eh. Eh. Ah.
Lakini akikurupuka hapo anakurupuka na hoja zake.
Eh.
Bwana, kazi moja nzuri sana.
Acha. I say mheshimiwa.
Humo yupo mzee Jengua, lakini naye Mungu amrehemu, ametangulia mbele za haki.
Eh. Ah. Amina. Mm.
Lakini mzee wangu ambaye nimefanya naye kazi pamoja na Tini White,
Ndio. Tini White.
mchekeshaji mmoja hatari sana huyo. Naye yupo humo na ni kazi ambayo nayo imefanya vizuri sana.
Nampata huyo. Mm, mm. Safi sana.
Lakini
Safi. Changamoto gani ambazo unazipitia wewe?
changamoto zipo, lakini changamoto mojawapo ni kwamba vile vitu unavyoviigiza na ukija huku mitaani kwetu tunakokaa, watu wanachukulia labda ni kweli unafanya hivyo.
Mm. Mm. Ndio. Kwa hiyo kama mtu unacheza tabia labda fulani mbaya sana, watu wanakuchukulia hivyo kutokana na uhusika ambao uliubeba katika tamthilia husika.
Basi watu sawa kabisa, yani hivyo watu ndio wanavyoangalia hivyo. Yaani watu wanakuchukulia jinsi ulivyo. Yaani ukicheza kama ni mtu katili, una roho mbaya, basi wanachukulia na maisha ya nyumbani ndio hivyo hivyo ulivyo.
Eh, eh. Lakini pia hiyo naona ikupe nafasi ya kufurahia kwamba umefikisha ujumbe vile ipasavyo hadi watu wanakuchukulia vile, yani kama ukicheza katili umecheza kweli kweli katika husika uliopewa. Mimi nafikiri ujipe nafasi ya kujipongeza kwamba umewakilisha vizuri hicho kitu. Eh,
Kama watu kweli wanakutenga hivyo, na wewe kumbe huko hivyo, maskini ya Mungu inakuwaje?
eh.
Yale maswali ni kwamba katika jamii wapo watu wa aina hiyo, lakini wasinichukulie mimi ndio nafanya hivyo, hapana.
Mtazamaji, naomba nichukue nafasi hii hapa kukufahamisha tu kwamba huo ni husika na sio kwa Bwana Kobelo peke yake, bali kwa watu wengi. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakacheza mtu kama mchawi, akipita mtaani hana raha, mchawi, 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 au sijui kashika husika fulani. Kwa hiyo tusiwachukulie hivyo, hizi ni sanaa na tunatakiwa lazima tujifunze kupitia vitu ambavyo vinaendelea mtaani. Hawa wapo kwa ajili tu ya kutukumbusha na kuelimisha jamii kwa ujumla. Mi naamini katika changamoto zozote, katika kazi yoyote changamoto zikiwepo, lakini pia na faida zipo. Tufahamu faida gani umeipata tangu umeanza enzi hizo Kaole, umepita pita mpaka sasa hivi.
Faida zipo kwa sababu uigizaji umenifungulia nikawa tena msanii wa kuimba.
Mm. Okay.
Na vile vile tena imenichukulia kwamba nimejulikana mpaka na viongozi wananifahamu, baadhi ya viongozi.
Ndio. Mm.
Kuna vitu vingi napata mialiko mingi kutoka kwa wafanyabiashara na makampuni yao.
Safi. Mm.
Kuna makampuni mengine tena kufanya matangazo.
Ndio.
Kwa hiyo najua kuna vitu vingi sana vimefunguka
Kupitia sanaa ambayo unaifanya.
kupitia sanaa.
Kwa hapa Tanzania umenitajia baadhi ya watu ambao umecheza nao. Vipi kama tukikupa nafasi ya kucheza na msanii yoyote yule, kuigiza filamu na msanii yoyote, iwe ni Nigeria, Marekani, popote pale, ungependa kufanya kazi na nani?
Mimi labda ningezungumzia sana upande wetu wa Afrika.
Ehe.
Ningependa sana kufanya kazi na wale vijana wale watukutu wa Nigeria wale akina huku.
Wale warefu kwenda chini wale.
Aisee, wale watu mimi kwa kweli nikiwaangalia wananikosha sana.
Kitu gani kinakukosha kutoka kwao haswa?
Kwa sababu wale wakiamua kufanya kitu cha kiroho mbaya wanafanya kweli kiroho mbaya, lakini Yaani mpaka unacheka ni ule mbaya wanaofanya wale jamaa unapitiliza.
Eh, eh, eh.
Wakiamua kufanya kweli kitu ambacho kiko hivi basi wanavaa husika kweli. Mimi nafurahi sana kwa sababu naona vituko vyao wanavyovifanya. Kwa wakienda kulipa kisasi sehemu kwa bwana kuna mtu katuzingua twende tukalipe kisasi. Hata wakikutana jitu refu kiasi gani, atachezea mboko mpaka mwenyewe atakuja.
Turudi katika hiyo sanaa, kwa jinsi ambavyo unaona kwa sasa hivi inalipa au bado, na nini serikali ifanye kwa ajili ya sanaa ya maigizo?
Sanaa kwa sasa hivi inalipa.
Okay.
Sanaa inalipa na wengi sasa hivi wanakimbilia hadi kwenye tamthilia.
Ndio.
Wanaachana tena na habari za kutengeneza utoaji wa movie. Kwa sababu movie sokoni wengi yani da sijui nisemeje. Lakini movie bado soko lake ni la chini sana. Malipo yake ni ya chini sana.
Yako chini.
Lakini sasa hivi tamthilia kidogo watu wenye televisheni kidogo yani wamefunguka sasa hivi. Wanalipa kidogo hela nzuri. Lakini kwa ombi langu kwa serikali ni kwamba watutengenezee soko basi la pamoja kuhusu masuala ya movie nini. Ikiwezekana ni wabebe jukumu hilo wao wenyewe serikali kwamba sasa tusambaze tupate haki zetu vizuri, tulipwe vizuri. Yaani serikali isimamie kwa sababu sasa hivi watu wengi wananunua sana movie. Watazamaji wetu ni wengi mpaka nje ya nchi watu wanafuatilia kazi zetu.
Mpaka hapo tumefika mwisho kabisa wa kipindi hiki cha Ng'ara na Kipaji ambacho kinapatikana katika channel yako pendwa kabisa ya Wise Vision, na usikose kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Pia unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia Facebook pamoja na Instagram Wise Vision TV.